Bahati tuliyokuwa nayo ni kwamba mkoa wetu ni mkoa ambayo ni wananchi wenye kuchapa kazi na sehemu kubwa ya wananchi wanajikita kwenye sekta ya kilimo, sekta ambayo ndio kipaumbele cha mkuu wetu wa nchi, ndio kipaumbele cha rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na ameonyesha utashi wa kisiasa, ameonyesha uongozi, ameonyesha utayari wa kuweza kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo, na utayari huo unaonekana hata kwenye eneo la bajeti. Wakati anaingia madarakani, bajeti ya sekta ya kilimo ilikuwa ni bilioni 294, lakini leo hii tunazungumza bajeti ya sekta ya kilimo zaidi ya trilioni 1 na bilioni 2.4 na zaidi hapo. Hiyo yote ni kipindi cha muda mfupi. Kwa hiyo rais wetu wa nchi yuko tayari kuleta mageuzi kwenye sekta ya kilimo kwa sababu anajua Watanzania waliokuwa wengi ni wakulima, wananchi waliokuwa wengi wa mkoa wa Songwe ni wakulima. Tukikifanya kilimo kiweze kukua, tutaweza kusaidia wananchi kuondokana na umaskini. Kwa hiyo wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunasimamia maendeleo ya sekta ya kilimo. Tumepata mafanikio makubwa katika uzalishaji katika mkoa wetu, lakini wajibu wetu sasa ni kuweza kuona zile changamoto ndogo ndogo zilizopo ambazo zinakabili kwenye sekta ya kilimo, basi tuendelee kuzishughulikia kama ambavyo wenzetu walikuwa wanafanya, ili tuweze kuongeza tija zaidi na tuweze kuwafanya wananchi wenzetu tunaowahudumia kilimo kiweze kuwatoa katika umaskini na kuweza kufika katika kiwango kikubwa zaidi.